Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Ijumaa, yani Oktoba 27 mwaka 2023 majira ya saa 12:15 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika mchezo huo wakialika Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate kutokea mkoani Singida, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa saba kunako ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2023 2024. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo vinara katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa wamecheza mechi sita, wameshinda mechi tano. Yanga Sports Club amepoteza mchezo mmoja, ana alama 15 zinazomfanya kileleni, huku Yanga ndiyo klabu ambayo imefunga magoli mengi, yani mabao 18, huku wao wakiruhusu magoli 4. Lakini klabu inayokamata nafasi ya tisa ni Singida Big Stars ambao wanakwenda kucheza na Yanga Sports Club, ambapo Singida amecheza mechi sita akishinda mechi mbili, akidraw mechi mbili na kupoteza michezo miwili. Singida Big Stars ana alama 8 zinazomfanya kukamata nafasi ya tisa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Singida wanakwenda kukutana na Yanga ambayo inatoa dozi kubwa kweli kweli, ama dozi nene kwa kila klabu ambayo inapita mbele yake. Kabla ya kwenda kukujuza mengi, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Big Stars? Hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako mchezo wa Yanga Sports Club unaufuatilia ukiwa maeneo gani, na je, katika mechi hii unaiona Yanga Sports Club ikiibuka na ushindi wa goli ngapi mbele ya Singida Big Stars? Nafahamu rekodi inaonyesha Singida Big Stars na Yanga Sports Club wamekutana na mara mbili. Katika mara mbili hizo Yanga Sports Club ameshinda mara zote. Kwa hiyo tunaona Singida Big Stars akikutana na Young Africa anakuwa underdog. Kwa hiyo lakini huu ni msimu mpya, wachezaji ni wapya, wanakwenda kukutana katika mchezo wa mzunguko wa saba wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Singida Big Stars, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club ameweza kuthibitisha orodha ya nyota ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu mbalimbali. Nyota wa kwanza wa kikosi cha Yanga Sports Club ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa namba 2. Hapa tukienda kumwongelea golikipa Metacha Mnata ambaye mpaka sasa tunavyoongea hajaweza kuungana na wachezaji wenzake kambini, ni kutokana na mchezaji huyu kuchelewa kuripoti kambini wakati akitoka katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo golikipa huyu tunaona kwa upande mwingine bado uongozi wa klabu ya soka ya Yanga haujamruhusu kuingia kambini kutokana na kuwa na mtomvu wa nidhamu, kuchelewa kurudi kambini. Kwa hiyo Metacha Mnata atakwenda kukosekana. Lakini mchezaji wa pili ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika eneo la katikati. Mkude atakwenda kukosekana kwa sababu ya kukosa match fitness, na ukiangalia mchezaji huyu ndani kabisa kuna majeraha aliyapata akiwa mazoezini. Kwa hiyo Mkude atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Singida Big Stars. Lakini wachezaji ambao watakosekana kwa sababu ya kiufundi kutokuendana na mfumo wa kocha Miguel Gamondi basi ni Crispin Ngushi, mchezaji Kibwana Shomari, Gift Fred atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu ya kiufundi, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Nkane, ambapo wachezaji hao tunaona watakosekana kwa sababu za kiufundi kutokuendana na jinsi ambavyo kocha Miguel Gamondi anahitaji katika game plan yake. Nenda eneo la comments ka comment kukosekana kwa nyota hao wa Yanga Sports Club. Kama mwana Yanga unaiombea Yanga ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.